Mgogoro wa soko la Sabasaba jijini Dodoma umechukua sura mpya mara baada ya wafanyabiashara wa soko kupitia mwenyekiti wake kukataa kuhakikiwa ili kupisha uboreshwaji kwa kile alichokiita ni kutofuatwa kwa utaratibu, hatua ambayo inakuja siku kadhaa tangu mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka, mbunge na viongozi mbalimbali kukutana na wafanyabiashara hao kutafuta suluhu na kukubaliana kila anayefanya biashara kwenye eneo hilo atapewa kibanda kimoja.
Naomba msipige makofi kwa sababu tuko kwenye majonzi. Ningefikiri mngelia, mngelia ingekuwa bora. Mimi naitwa Athmani Abdalla Makole, ni mwenyekiti katika soko la Sabasaba ambalo hapo mwanzo tulikuwa tunaitwa Machinga. Mimi ni mwenyekiti toka 1996, waandishi wote nyewe hamjazaliwa wengine. Leo nina jambo nimeona niongee na nyie, kwa sababu unapoongea halifiki mbali, mnakuwa hamjui au hamtufikishi mbali. Leo tumeamua niongee ili muelewe msimamo wetu katika soko letu la Sabasaba. Mnamo mwaka 1996 tuliingizwa humu ndani kwa kisheria, tuliingizwa humu ndani kwa amri au utaratibu mzuri ambao ulikuwa umewekwa na marehemu Benjamin Mkapa, na tuliingia humu kwa ahadi ya kwamba wafanya biashara ndogo ndogo wakati huo tunaitwa wawe mahala pamoja waweze kupata misaada. Sisi ndio watu wa kwanza kutii amri hiyo ya marehemu Benjamin Mkapa. Tukaingia humu ndani, tulikuta majengo yapo mengine, lakini tukawa tumecholewa ramani na ofisi ambayo ilikuwa ikiitwa sasa ni marehemu CDA. Tukapewa maeneo ambayo ni tupu, yaani ni kama vile unapewa mtoto halafu hana nguo, hana elimu, unapewa basi, mnaanza kufanya shughuli zenu. Lakini mkurugenzi wa wakati huo, wakurugenzi wa wakati huo walikuwa waelewa na wanaweza kutusaidia. Tulipoona kuwa hatuwezi kujenga vile walivyokuwa wameagiza, tuliomba kwamba huwezi kuweka mali kwenye mbao, moto ukiungua itaunguza kila kitu. Tukaomba tujenge vibanda kwa kutumia block. Tukaanza kuendeleza, lakini tabu iliyotukuta humu ndani wakati tunaendeleza hivyo, hatuna ulinzi, hatuna umeme, hata vyoo vilikuwa hakuna. Lakini bidii ambayo uongozi ulishiriki wa wakati huo na mpaka sasa ni kuona kwamba si tumeshaingia hapa, tuache malumbano, tufanye biashara. Na tukapewa fursa nyingi. Fursa moja ya mabenki, kama sikosei, humu ndani mabenki yale yote makubwa kubwa, benki yamo humu ndani, yakatupa fursa. Ni soko peke yake la kwanza kama lipo Tanzania au Dodoma, lakini sio Sabasaba. Tukapewa fursa ya mikopo ili tuboreshe biashara zetu. Kwa hiyo tukaendeleza biashara zetu. Wakati marehemu Mkapa anamaliza muda wake, akawa ameingia Jakaya Kikwete. Alikuja boresha mno, alitoa mikopo mbali mbali ambayo nyinyi waandishi kama mlikuwa hamjakuwa wengine, lakini mmekuta magazeti hata yale ya zamani yameishaandika kitu namna hiyo. Tukajiboresha. Kuna financial nyingi zaidi ya 40 humu ndani, na kote tumechukua mikopo.
Sasa vile vibanda ambavyo vilikuwepo kwa ajili ya biashara ya wakati ule vikawa havitoshi kibiashara. Nadhani kuna swali ya msije mkaniuliza, na waeleza kabisa sababu ya kwamba watu wanapanga mpaka nje ni kwamba mali alionayo imekuwa nyingi kiasi ambacho atoe na nje. Ndivyo tulivyopimiwa mita 3. Tukawa tunaendelea vizuri. Lakini kwa mimi nasikitika sana. Hatusemei mambo ya kusema sijui kuna vyama, kuna nini, manake huko mitaani au huko sehemu mbalimbali tunapokuwa tunatoa malalamiko ya mali zetu, utasikia huyu anaambiwa Chadema, huyu NCCR, huyu sijui nani. Sisi chama chetu ni kimoja tu, nacho chama hicho ni biashara. Wanachama wako kufanya kazi ili upate pesa. Mimi nimeumia sana. Hivi sasa nina miaka 73. Wakati naingia humu ndani 1996, hebu mgawanye hapo mtaona nilikuwa na miaka mingapi. Ghafla tunasikia soko linahama. Sisi hatu kabla ya kuhama vikaja vitimbi vipya, wakaja wakaorodhesha mabanda yote, tukijua tunataka wajue idadi ya watu. Baadaye wakatuambia tulipe kodi. Sisi kodi tulikubali kulipa. Tulichokuja kushindana nao wanatuambia ulipe kodi lakini banda sio lako. Na hatukupingana wala hatukukataa kodi, tulikubali kodi. Tukawaandikia mkurugenzi kwamba tutalipa kodi lakini mabanda yawe mali yetu. Likiwa mali ya maana yetu ni kwamba likiwa mali ya halmashauri, benki gani itakupa pesa? Na sisi tumezoea kukopa. Wakanyamaza kimya. Ghafla tunakuja kuambiwa, tunapewa amri yani kwamba soko linaboreshwa. Tunaambiwa kwa mikono kwamba wataanza sijui kule wapi stendi, watakuja mpaka huku sijui na nini. Mimi waandishi sikupenda kuwajibu mapema na nilitegemea kuwa wanajua wanachokifanya, lakini hayo mambo yote yanakuja sio kimaandishi. Anakurupuka tu mmoja kwa kutaka sifa na kuja humu ndani. Lakini huyo anayeandika barua humu ndani ameingia mara mbili tu. Aliingia hapa mkurugenzi wa jiji wakiwa na fursa ingine ya kutaka kututoa hapa watupeleke Ndugai. Hawakumbuki mali zetu zilivyo. Tulisigana hapa, akaamua kuondoka, sijamuona tena. Wamekwenda wamenyamaza. Baadaye wanatuletea barua hii waandishi. Barua ni barua, lakini kuisoma ndani tukakuta tangazo la kwamba wanakuja hakiki vibanda vyote na leseni na nini. Sio vibaya, lakini humu ndani kuna uongozi. Tena uongozi wenyewe bahati nzuri yeye mkurugenzi anaujua, umesimamiwa na mkuu wa mkoa aliyeondoka, tukafanya uchaguzi, yeye anawajua wenye mabanda, anaandika, anasema wanakuja kuhakiki. Tumepata shaka hao wanaokuja kuhakiki wanaanza kujigawia. Ndicho kilichotokea Ndugai. Sio kama Ndugai watu hawataki kwenda, wamejilimbikizia ili watudai kodi. Ni mabanda ya wakubwa mengine na watumishi wamejigawia, sababu ukianza kumuuliza mbona mmejipa vibanda, wanakuambia nikistaafu nitaenda wapi? Hii imetuumiza mno. Anatuagiza sisi leo eneo hili anadai lake, Lilikuwa limekaa hivi hivi, amewekeza kwetu sisi. Sisi sio watumishi wa jiji, sio ni wafanya biashara. Anapaswa aje aongee na sisi, sisi tumuoneshe huyu ana leseni, huyu hana, huyu banda lake. Baada ya watu baadhi yao wengine kufilisiwa na benki, biashara ngumu, wakaamua wapangishe vibanda. Leo unamkuta mtu labda amesimama pale kwenye kibanda akaandikisha jina lake, utamtoa? Ana maana gani katika hili? Anakuja kutaka kuorodhesha watu ili wajigawie tena vibanda. Kuna woga gani mkurugenzi? Ndiyo tunajua si anatuogopa sisi, yeye katika kazi yake ya ukurugenzi haituhusu sisi, unamhusu watu wake, lakini alichaguliwa kuwa mkurugenzi kwa ajili ya watu wa jiji. Anashindwaje kuja kuongea na sisi tukajua maana yake nini? Hii barua ambaye alikuwa anafanya kazi CDA ile ambayo imetuumiza kwa mashamba yetu na viwanja vyetu, unategemea nini katika soko la Sabasaba? Ataamua nini? Ataamua nini? Unaogopa nini kuja kuongea na wadau? Tukae tupange. Jamani, mimi nawapeleka kukaa juu, asituchukue tu kama walivyoanzisha kujenga gorofa la wakavunja ile nini Paradise. Jamaa, Dodoma hatuna hata mahala pastori hata pamoja, hamna. Na ninashangaa madiwani sijui wa nini hapa, diwani ambaye hajui mipaka yake kwa watu wake na kuweka mila. Na mimi nampongeza Nape kwa taarifa ambayo ametoa kuwa wekeni majina ya mitaa kwa watu ambao wana asili ya pale. Leo watu wanaita Makole tu, Makole tu. Unaijua Makole ilivyo, asili yake nini unajua? Lakini Makole na ndio mimi, yule babu yangu mimi alikuwa. Lakini wanaiita tu, wanaweka tu majina wanavyotaka. Ni sawa, wanaelewa. Kwa wale wengine wanaelewa ilitokea nini mpaka jina hili likavuma. Mimi kusema kweli, kwenye Chama cha Mapinduzi mkurugenzi anataka kuipaka matope chama. Nazungumza hivi, mimi sijipendekezi, mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, nishakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata. Baada ya kuonekana humu ndani kuna vyama vingi, waandishi nawapa siri hiyo, ni kwamba niliitwa na marehemu Ndejembi akanambia, mwenyekiti, acha mwenyekiti huko, saidia katika humu. Fikirieni 96 vyama vilikuwa vina nguvu kiasi gani, lakini tulipigana tukawashinda, nikiwa mimi nipo. Tukabaki na bendera moja ambaye alikuwa ni katibu wetu, na tumeenda vizuri tu. Leo hii mimi shida zote hizi, kule nimehamishwa, huku nimeletwa huku, umri umeenda, unaniambia leo nihame, sijui mahala pa kwenda. Na ukisema wakupeleke kwa wazee, we nenda nini Hombolo kule uone watu wanavyohangaika, wanatoka watu kuomba. Leo tuna biashara wanaamua hivi. Hili ndio la kwanza kutaka kuwaambia kwamba haturidhiki sisi na maamuzi yake. Akae na sisi tuongee, tukubaliane. Hata anapotuondoa, hata tuondoa, hata kuku ukimtoa kwenye tundu unataka kumchinja, ukimwandaa tayari anajua mimi naenda kuchinjwa. Sasa sisi anatuonaje? Hela hizi hizi ndio zimemsomesha yeye, amefika kule. Lakini hatumlaumu rais marehemu, lakini ni tunalaumu ni tatizo kumweka mkurugenzi Mafuru. Yeye ndio wa kwanza katika CDA malalamiko yale. Kuwaweka watu wa CDA ndani ya jiji ni makosa. Wanatuathiri. Mimi mwenyeji wamenidhulumu karibu eka 13 mpaka sasa wanashindwa kunipa. Wanagawiana. Nenda Mlimwa kule wanagawiana. Akija mkubwa mmoja anapewa kwa wewe mzee utajenga hapa. Ukienda kumwambia yeye anacheka tu, anaamua kunyamaza.
Eka 13 za marehemu baba yangu nimenyimwa. Kazi yao ni kwenda mara tuna kikao, mara njoo kesho, mara lakini kunajengwa. Na hii Sabasaba ndivyo ilivyo. Mimi umri wangu mkubwa nimeiona Sabasaba ilivyokuwa. Ilikuwa Aga Khan. Kabla ya Aga Khan palifanywa maonesho hapa. Tena maonesho ya East Africa wakati wa ukoloni. Nimeona mimi ukoloni. Walifanya hapa pote. Bado hata hii inataka kuvunjwa, badala ya kuweka kwamba East Africa nini, walikuja kufanya maonesho ya East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibar. Naye wanataka kukuitoa. Madiwani wanaangalia. Hata mbunge wetu analijua hili. Ndugu zangu, unajua kuna maneno mengine unaweza kusema ukastukia machozi yamekutoka. Siko tunakoenda. Mimi nimelelewa sana katika enzi ya baba wa taifa. Haikuwa hivi. Tumekuja kwa Mzee Ruksa, haikuwa hivi. Mzee Ruksa katuletea ma TV. Amekuja Mkapa katupa fursa. Kikwete katupa fursa. Lakini ajabu hawa vijana wanafikia kumdanganya mama, hawamwambii kweli. Leo kodi mapato tunayelipa hapa, hili soko la Sabasaba waandishi, ni sawa na mapato ya Kondoa nzima. Unaivunja. Hatulazimishi, boresheni, lakini mtuoneshe mnaboresha na sisi tumo. Mnaboresha ni kuboresha. Sisi angalieni tutakavyokuwa tumejenga kule. Wewe utashangaa pesa za watu itakuwaje? Na wao ndio waliotoa ruksa. Yeye mkurugenzi ametoa ruksa hii kupitia kwa wakurugenzi wenzie. Kwa hiyo sisi hatupingi kuhama, tunapinga utaratibu wake. Manake hata diwani anashindwa kumwambia kuwa mimi nakwenda kuorodhesha mabanda. Yeye ni mkurugenzi wa jiji, sio mkurugenzi wa kata ya nini ya viwandani, ina viongozi wake nawe pia. Sisi tunasikitika, hasa mimi nasikitika, sijajitokeza mahala pengine popote kuongelea swala hili, lakini ameniumiza. Ni kijana mdogo sana, ilibidi afikiri kuwa hawa nitawapeleka wapi, watakwendaje? Wamwambie mama ajue haya, hajui tena, sijui, sina uhakika. Nasikia hata waziri mkuu amempitisha usiku usiku humu. Maana yake nini? Waziri mkuu ni wa nani? Barua inaandikwa kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kumbukumbu namba HJD stroke 4 stroke V volio 11 18 8. Tangazo. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wafanyabiashara wote wa soko la Sabasaba kuwa kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4 22 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4 22 kutakuwa na zoezi la usajili wa wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika soko hilo. Kila mfanyabiashara atatakiwa kuwa katika kibanda chake anachofanyia biashara kwa tarehe tajwa hapo juu, akiwa na leseni ya biashara inayoishi, namba ya kibanda cha biashara na kitambulisho cha mjasiriamali kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na mwenzio. Tafadhali zingatia tangazo hili. Joseph C. Mafuru. Nakala imetolewa mbili tu, kwa mkuu wa wilaya Na uongozi wa soko. Hatukatai kuhakikiwa, tunaweza tukahakikiwa tu, lakini kwa utaratibu, kwa sababu tayari mbele alikuja hapa hata mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakasema kuanzia mwezi wa 7 si tunaweza kuondoka kwa maneno, sio kwa barua. Ghafla unaona hata wewe kuwa inakuja barua ya tangazo la kuhakiki, utajijuaje? Utakuwa huna shaka ya kitu namna hiyo? Imetupa shaka sisi, aje atueleze na hakiki kitu gani, na sisi walishakuja tukahakiki, walikuja na madiwani hapa tumejihakiki, leseni zote wanazijua, mapato wanajua. Maanake sisi hesabu zetu ziko wazi, hata wakita mabenki kila wanajua kabisa banda la huyu fulani, la huyu fulani, na kuna uongozi. Sasa anamleta ofisi boy kule aje atuhakiki sisi. Kuna vibanda jumla hapa karibu 2200 na kitu hapa. Ametoa siku 5 hizi hazitoshi kama anakuja kuhakiki yeye na PS wake. Hazitoshi. Kwanza ilibidi tuandike barua, manake uhakiki wenyewe tumepewa barua hii ya tarehe ngapi sijui, tumepewa juzi tu. Ilikuwa tarehe 6, tumeipata juzi. Tukawa na mashaka kuwa barua hii ina namna yake, kwa sababu ilikuwa itujie hata tarehe 7 au 8. Ina maana yake. Tunachotaka, tunataka tumsikie kauli yake, uhakiki wa nini?
Mwananchi Digital ikafanikiwa kuwapata baadhi ya wafanyabiashara waliopo kwenye soko hili, ambapo nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Patrice Mushi, ni mfanyabiashara hapa soko la Sabasaba Dodoma. Ukweli ni kwamba nashukuru kwamba mmekuja waandishi wa habari. Kilio chetu basi kiwafikie viongozi wa taifa, Rais, makamu wa rais, waziri mkuu, juu ya suala hili ambalo kwa kweli mkurugenzi pamoja na baraza lake la madiwani wanalileta katika mpango ambao sintofahamu wa kwamba wanataka wahamishe hili soko wajenge soko jingine. Ni kwamba sisi hatuhitaji ubomoaji wa hili soko, bali tunahitaji maboresho. Kwa maana kwamba ubomoaji wa hili soko utaathiri sana maisha yetu sisi wafanyabiashara, utaathiri shughuli zetu, na kwa ujumla kwamba ni kwamba hapa tumeshajenga vibanda ambavyo ni vya kudumu, ambavyo ni vya bloku. Kwa hiyo tunahitaji tu marekebisho ya miundombinu tukiwa humu humu, hatuhitaji kuhamishwa huku Sabasaba. Athari za kuhamishwa huku Sabasaba zitakuwa ni kubwa, kwa sababu kuhamishwa kwetu hapa kutatupelekea sisi kufilisika, kutatupelekea sisi kukosa wateja huko tunakokwenda. Na ukweli ni kwamba swala hili kwa ujumla tumelisikia tu kwa juu juu, wala mkurugenzi hajawahi kuja kutushirikisha hata siku moja, wala ofisi yake amelisema tu, wala hajatuandikia notice yoyote, hajaandika notice yoyote kuja kwa wafanyabiashara wa Sabasaba, wala hajaja kuzungumza na wafanyabiashara. Tumelisikia kupitia kwa mkuu wa wilaya, tumelisikia kupitia kwa mkuu wa mkoa, lakini hizo ofisi zote mbili, ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, wamepotoshwa na ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo ningeomba basi mamlaka za juu ziweze kuingilia, bunge lisikie, na chama tawala pia ambacho kinasimamia wanyonge kiweze kusikia. Swala la kuhamishwa hapa kwa kweli sisi hatulihitaji. Swala la ujengaji wa soko hili upya hatuhitaji, kwa sababu hivi vibanda vyetu tumevijenga kwa gharama na tumemalizia hapo mitaji yetu. Ukichukulia kwamba miaka 6 iliyopita uchumi wetu ulikuwa ni mbaya, sasa hivi tunatarajia kuanza kujenga uchumi, ukianza kutuondoa mahali hapa ni sawa na kutuua. Mimi naomba hicho kilio kiwafikie hao wanaohusika.
Nianze. Naitwa Judith Mmasi. Waandishi wa habari mmekuja, tunawashukuruni kweli mmekuja katika hili soko letu la Sabasaba. Sabasaba tuko siku nyingi, tulikuwa wanuwei. Tukakimbizwa tukaambiwa tuje Sabasaba. Sabasaba tulikuta dimbwi dimbwi aswa, ambao mvua zikinyesha hatuwezi, hata mfanyabiashara uwezo ukakaa. Tumetengeneza Sabasaba, tumehangaika mifereji ya maji, yaani maji yalikuwa yanatoka chini kama chemchemu. Tumehangaika, tumekuja, tumeweka soko unavyoliona limekuwa hivi. Lakini leo hii tunaamua tuondoke. Hivi tunaondoka tunaenda wapi? Kama ni miundombinu basi wapitishe hiyo mifereji ya nani? Mifereji kama ni mifereji wapitishe, kama ni ya maji. Angalia tuna mikopo ya watu. Leo hii mwandishi wa habari, sisi tunaenda wapi? Tuna mikopo ya watu huku ni mengi. Tunasomesha watoto, bado watoto wako nyuma yetu. Kama mimi unavyoniona na familia watoto 5. Na wote wananitegemea na wote wanasoma. Leo unasema tunavunjiwa, tunaenda wapi? Tumeandaliwa wapi? Wamachinga wako huko kila sehemu. Wanasema wanatengenezwa, wanapelekwa. Haya, sisi hapa ni wamachinga na bado tunalipa nani TRA. Tunalipa TRA, tunalipa mapato.
Ni wapi ambao tumeenda kinyume, ambao useme kwamba tunaenda kinyume, hatulipi mapato, hatulipi nini? Hebu Mama Samia na angalie jamani, angalie hili soko, angalie watu wako huku. Ni vilio vya watu wangapi ambao atakayeliza mahali hapa Sabasaba? Kama ni soko, mbona watu walipita wakasema soko liko katika hali nzuri, leo tena tunaboreshewa ni kitu gani ambacho tunachoboreshewa? Yaani hiyo nani inayoletwa linatuathiri sana mwandishi wa habari, kwa sababu hapa tuna mikopo ya watu. Leo hii unaposema alituathiri, hiyo mikopo watu tunafanyaje? Kama mimi na mikopo milioni 30, leo hii mimi naenda kuitoa wapi hiyo nani? Na kama ni kusema kuboresha, tunaboresha nini hapa? Wanaposema tunaboresha, tunaboresha kitu gani? Mimi na ushauri watu wache tukae, wapitishe nani za barabara za maji, maji yapite. Kama ni maji yapite, sisi tuko tayari. Kama walivyosema tutanue barabara, unavyoona tumetanua na magari yanapita. Kama wakipitisha barabara za nani za maji, basi tutachia yapite.
Naitwa Angel Kimario, ni mfanyakazi, ni mfanyabiashara wa Sabasaba, na mimi pia nimestushwa na tukio la wao kutuvunjia soko. Kwa kweli serikali, Mama Samia rais wetu, tunaomba utusikilize. Sisi kuvunjiwa soko kwa kweli inatuathiri kifamilia na pia kitaifa. Sabasaba ni sehemu kubwa ya jiji letu la Dodoma, ni kitovu cha biashara kwa jiji letu la Dodoma. Mapato mengi yanatoka hapa Sabasaba, soko la Sabasaba. Na pia tuna mikopo jamani, benki. Kila mtu waga, mnajua kabisa wafanyabiashara hatuwezi kuendesha biashara zetu bila kukopa. Watu tuna mikopo, tuna marejesho, wengine ndo kwanza tumekopa juzi, alafu tunaambiwa soko linavunjwa. Matangazo yanapita ambayo sio rasmi. Mara tuandikishe majina, mara hoja andaeni, baada ya miezi mitatu, before 3 months soko linavunjwa. Kwa hiyo jamani, sisi tunaishi under pressure. Kila siku tunaishi under pressure. Watu tuna stress za maisha yetu, bado tena soko sehemu ambayo tunajipatia kipato, kila siku matangazo yanapita hatuyaelewi. Sabasaba ni soko kubwa kwa biashara, kama ni biashara tunafanya, kama ni mapato tunatoa. Jamani, sisi tunachoomba tusivunjiwe soko. Hapa tulipo soko linatufaa. Kikubwa tunachoomba serikali ifanye ni kupitisha mitaro ya maji kupita basi. Na kama kuna mwekezaji anakuja kufanya uwekezaji hapa, apite kwenye njia sahihi, aongee na wanasoko na sisi tuwepo hapa hapa. Na sio kwamba tunatangaziwa kwamba soko linavunjwa baada ya muda fulani tunarudi, na kati ni uongo. Wengi tumeona wameondolewa hawajarudishwa. Jamani, Dodoma ni jiji, Sabasaba ndo tunakofanya biashara zetu. Tunaomba watu, tunasomesha, tuna watoto tunawalipia ada. Tunaomba soko lisivunjwe. Yaani misimamo yetu tunaomba soko lisivunjwe. Kama ni kuboresha soko, sisi wenyewe wafanyabiashara tuna uwezo wa kuboresha soko. Sawa jamani, tunachokiomba, tunapaza sauti zetu zifike huko juu, mtusikie maombi yetu. Tunaomba soko lisivunjwe. Misimamo yetu ndio hiyo, kwa sababu sisi wenyewe tuna uwezo wa kuboresha soko letu na mapato huwa tunatoa, na kodi kubwa ya Dodoma inatoka soko la Sabasaba. Huo ndio ukweli.